Viongozi wenzangu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa, mwenyekiti wetu mwenyeji, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, kamati za siasa za mkoa na wilaya, mheshimiwa sana mbunge na mkuu wetu wa wilaya, mstahiki meya wa Kinondoni, naomba nitumie fursa hii kwa mara nyingine tena kuwashukuru sana kwa ratiba hii nzuri mlioipanga siku ya leo. Tumeanza na kukagua mradi wa stendi ya Mwenge ambayo kwa kiasi kikubwa imeshakamilika. Lakini la pili ni washukuru kwa kunileta hapa katika uwanja huu wa mpira. Uwanja huu unaweka historia katika mkoa wa Dar es Salaam. Tunazo timu nyingi, timu zingine kubwa, lakini timu zenye uhakika wa viwanja kwa hapa Dar es Salaam zinazojulikana sasa rasmi ni Azam na KMC. Ni Azam na KMC. Na kuna timu nyingine ina uwanja mzuri wa mazoezi Bunju, na wengine wanapanga na kukodi kule Avic Town. Kwao ni waombe CCM oye! Kwa hiyo zile timu kubwa, wale wa Bunju watengeneze kiwanja kama hiki, na wale kule Kigamboni nao watengeneze kulinda heshima ya timu hizi kubwa. Azam wamewatangulia, KMC wamewakuja kuja kuwa na uwanja mzuri. Lakini nilichofurahi, hizo timu kubwa zote zinaleta maombi hapa. Mwapokee, mwapokee. Nasikia Yanga wameomba, Simba wameomba, wote mwapokee, ili sisi wananchi wa jimbo la Kinondoni na wakazi wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani tuweze kuona mpira moja kwa moja tukitokea hapa Mwenge. Kwa hiyo nawapongeza sana. Ilikuwa ndoto, lakini ndoto hii sasa imetimia. Niwapongeze viongozi, nimpongeze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu fedha zitumike kujenga uwanja wa timu yetu ya KMC. Niwashukuru kwa mikakati mizuri kwamba tunao uhaba wa viwanja. Timu zinazokuja za ligi kuu zinahangaika maeneo ya kufanyia mazoezi. Kwa hiyo mkiwa na uwanja huu, mkiwa na hostel, mtapata fursa ya timu hizo kufikia na kufanya mazoezi na kucheza mechi. Kwa hiyo tuweke utaratibu mzuri wa kuutunza uwanja wetu. Nimefurahi sana, naangalia kwenye TV live kutoka Mwenge kijijini. Hapa mara ya mwisho nimecheza na maveterani wa Boko hapa. Kama nilivyowaambia, sisi hapa ndo tulikuwa tunaona akina Edgar Fongo wanafanyia mazoezi huku. Kwa hiyo leo hapa unakuwa kama huko uwanja mwingine wowote. Na leo imekuwa bahati, tumewaona watu wa FIFA wamekuja hapa kuja kukagua huu uwanja, maana yake ili uweze kukidhi vigezo. Kwa hiyo hongereni sana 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 kwa hatua hii kubwa mlioifanya, na wasimamizi, meya na watu wako na timu yako na madiwani wote na watendaji, mmefanya kazi kubwa sana. Tunaposema Rais Samia anaupiga mwingi, hahitaji tochi kuonyesha mambo ya maendeleo anayofanya. Ni kama uwanja huu tunashuhudia leo. Na Mwenge sasa kuna kitu kinaitwa sport tourism, utalii wa michezo. Kwa hiyo timu zote zitakazokuja zitaacha hela hapa, maana yake kwa viingilio, lakini kwa matumizi mbalimbali. Bodaboda watapata hela kwa kuleta mashabiki, mama ntilia anayotuzunguka watapata fursa. Kwa hiyo mzunguko wa fedha utaongezeka na biashara katika eneo la Mwenge utaongezeka. Kwa hiyo tulinde miundombinu hii na muendelee na mikakati ya kuendelea kuboresha uwanja huu na kuutunza. Asanteni sana.